Mtazamaji wa Sports Corner, leo niko Semtema kuelekea dabi ya Kariakoo. Kumekuwa na tambo nyingi sana baina ya watu wawili tofauti kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Leo niko Semtema kuongea na mashabiki wa pande zote mbili kuelekea mchezo huo. Nani anahisi timu yake itaibuka na ushindi? Kana mimi kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi. Kama nilivyowaambia watazamaji wa UoI TV, kipindi hewani ni Sports Corner, na hapa nilipo niko na mashabiki wa pande mbili, yani nikizungumzia Yanga na Simba. Je, kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, nataka nisikie bashasha mbili tatu, maana kila kona mchezo huu unazungumziwa. Nikianza na upande wa Young Africans, watu ambao wanaongoza ligi kuu NBC. Mna nini cha kusema kuelekea dabi?
Hatari sana. Ngoja nimalizie na jeshi, kwa sababu tunapozungumzia Yanga unazungumzia kitu kikubwa sana. Bara na dunia nzima kiujumla. Cha kwanza nataka niwaambie watazamaji wanaokwenda kuitazama dabi hiyo, mimi naingia uwanjani nikiwa nina goli 3 mkononi.
Nini ambacho kinakufanya uwe na hizo goli tatu?
Sijamuona mtu wa kumzuia Yanga kupata matokeo, bado sijamuona. Ukiangalia kwanza hata kikosi changu kiko imara. Ukiangalia kwanza tunakuja tu kwa Mayele. Kwanza Mayele anawashinda watu hata kwa ushangiliaji. Kuna sehemu moja nilipita, acha binadamu ambao wanamjua Mayele, acha wabunge wanaomjua Mayele, acha dunia inayomjua Mayele. Kuna hadi vyura vinamfahamu Mayele. Vyura, umeelewa? Vyura vinamfahamu Mayele. Nilipita sehemu moja kwenye maji nikawa naangalia namna hii. Ile kuangalia hivi huku kumbe Mayele amepiga goli, nikasikia oh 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 oh. Chula kinazungumza hicho kiko oh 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 oh. Kumbe nikajua kabisa Simba hawezi kutuweza.
Sawa. Tumesikia mengi sana yakisemekana na kuna ile clip ambayo ilikuwa inaelekea inatamba sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Fiston Kala Mayele akiwa na semaji la Young Africans.
Bala. Sema balala da Yanga.
Naam, akiwa anasema bado ana kibarua na Simba. Wewe unamzungumziaje na unapata ukakasi wapi wakati mechi ya mwisho tuliona alishindwa kutamba kabisa mbele ya Inonga?
Unajua kuna kitu kimoja sisi kwanza wana Yanga tuna imani moja. Kwanza tuna huruma. Kumfunga mtu mara mbili ni dharau. Lakini hii hapa hii tunaenda kunyonga kwa sababu walituonyeshea dharau. Huyu Mayele alionyeshewa dharau na huyu Inonga. Inonga ataomba po siku hiyo. Hiyo ya tarehe 30. Ataomba po. Maana sitaki kusema sana.
Sawa, nimesikia mengi kutoka kwa upande wa Young Africans. Nikienda kwa mshabiki mwingine, wanasema ni washabiki vindakindaki wa timu zao. Brother hapa, unauzungumziaje mchezo huo kwa jicho la kimichezo?
Kwa jicho la kimichezo naweza kusema kwamba bwana mpira unadunda, alafu mimi kama shabiki wa Yanga nasema matokeo ni dakika 90 uwanjani. Siwezi kusema kwamba Simba kwa sababu bado ana kikosi bora, lakini pia ametoka hata kwenye mashindano makubwa huko ya shirikisho. Kwa hiyo bado ana uwezo mkubwa na watu ambao wanaweza wakacheza, lakini bado imani ipo kwamba kwa wachezaji ulionao Yanga uwezekano wa kupata matokeo upo. Kwa hiyo ni kama 40 kwa 60 kwamba Simba na 40 Yanga na 60. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri siku hiyo.
Nashukuru kwa upande wa Young Africans. Hebu turudi kwa washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba mmezisikia tambo hizi. Wamesema walichokiacha kwenye ngao ya hisani wanakuja kukimalizia. Nyinyi kama mashabiki wa Simba mna nini cha kuwaambia?
Nazungumza kama mshabiki wa Yanga, yani naona kama anachezea ndevu za babu. Mtoto akiwa anachezea ndevu za babu utamwacha tu mjukuu wako utafanya. Unapomzungumzia Simba, Simba ni timu kubwa kimataifa, yani inawakilisha nchi, ina wachezaji wa kimataifa wenye hadhi zao. Kwa hiyo nazungumzia mchezo wa Jumamosi, mtaona mchezaji, yani mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kawaida sana.
Za pande zote mbili. Japo Simba ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu ana uzoefu mkubwa sana kwenye game za kimataifa.
Umesema Simba wana wachezaji wa kimataifa na tunalijua hilo, na hata Young Africans kuna wachezaji wa kimataifa. Nini hasa kinachokupa jeuri ya kusimama na kuamini huu mchezo utaenda upande wako?
Siwezi kusema wao wanachezaji kimataifa, sijaona wamecheza kimataifa. Wamecheza kimataifa, wameingia na kupigwa nje ndani.
Sawa?
Hatujaona ubora wake kwenye kimataifa, tumeona ligi kuu. Tumekutana mara moja, umeona mchezo wao walikuwa bora zaidi kuliko Simba. Simba alikuwa anasuasua.
Ndio.
Mchezo wa kwanza tumeweza kukutana, umeona kabisa Yanga amekuja kudefense na watu waliingia kudefense, lakini kuna mmoja alizidiwa mwenyewe uliona. Na nani alianza kushambulia zaidi, nani alianza kudefense?
Sawa, huyo ni mmoja wa washabiki wa Simba. Tumsikilize kaka hapa ana nini cha kusema akishasikia tambo za upande wa pili. Unazungumziaje hii game?
Kuhusu hii game mimi na uhakika asilimia zote, siwezi nikaacha asilimia hata moja, kwa sababu Simba ni timu kubwa sana, timu ambayo imecheza na timu za nje, timu kubwa ambazo zina uwezo kupita hata huyo Yanga. Lakini wao wanatamba kwamba oh, si dabi, dabi haina mwenyewe, dabi haina nini, lakini sisi tunazungumza kama uwezo tulionao, uwezo wa wachezaji tulionao. Kwa hiyo mimi na uhakika asilimia zote kwamba sisi tunashinda hiyo game.
Sasa kuelekea hiyo mechi ya Jumamosi, hebu unaweza ukanipangia kikosi chako ambacho utaamini kikosi hiko kama Pablo akikubali kukianzisha, basi utakuwa na matokeo ambayo wewe unayategemea.
Uhakika ninao, yani kwa sababu pale ataanza Manula, atakuja Shabalala, kuja Kapombe, hapa anakuja Inonga, atakaa Onyango, pale anafuata Mzamiru, atakaa pale Mkude mkata umeme, yani pale ndio mwisho, kwa sababu sisi tunaanza kukabia kabisa katikati ya dimba, ni shughuli yote inaishia katikati pale.
Ndio. Tumesikia tambo nyingi sana kwa mashabiki wa pande zote mbili, nikizungumzia Simba Sports Club na Young Africans. Sijasikia zile kelele kelele kuelekea tambo hizo au kuelekea game hiyo ya dabi ya Kariakoo. Hii sio dabi ya Mzizima, ni dabi ya Kariakoo. Itaonyeshwa live na Azam 2, Azam TV. Leo nataka nisikie tambo za mwisho mwisho kabla tujatamatisha kipindi. Nyinyi tambo zenu za mwisho mwisho nimewasikia bado, yani kama ubingwa muutaki. Nataka nizisikie zile kelele za kuelekea, yani kumalizie zile tambo za kuelekea dabi.
Labda niwakumbushe, bado jamaa anaendelea kutetemeka baada ya kukosa penalti. Kwa kumkaba Mayele itakuwa kazi ngumu. Tukutane tu uwanjani Jumamosi tarehe 30.
Hao ni Yanga wakikwambia bado watu wanatetemeka kukosa penalti ile. Simba, na nini cha kuzungumza au tambo zenu za mwisho mwisho kuelekea dabi?
Mimi naona huyo anaomzungumzia Mayele tutamweka mfukoni kati muhela kwenye mchoni ya mara kwanza. Hataweza kutamba tena. Na tutawapiga na tutaendelea. Nadhani na ambao watafuata kutana naye watampiga mpaka tutakapowakaribia. Nadhani na ubingwa hawezi kuchukua. Miaka yote wanaweza kuongoza ligi hivyo hivyo. Wanaishia tu kuongoza ligi, ubingwa anachukua mtu mwingine. Matumaini yao ni kuongoza ligi.
Mara ya mwisho wanasema wanaongoza ligi hivyo hivyo na mwisho wa siku wanakuja kupoteza. Langu jina ni Badru Felix Kimalo, ulikuwa nami kwenye kipindi cha Sports Corner kuanzia tulipoanza mpaka sasa tunapoenda kutamatisha. Tukutane tena katika kipindi cha Sports Corner.